Yes, tarehe 6 Februari ama mwezi wa pili mwaka 1999 ndiyo alizaliwa mwanaume huyu ambaye anakipiga katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivi sasa ana umri wa miaka 25, ana urefu wa mita 1.83, ana uzito wa kilogramu 73, ana uwezo wa kucheza namba 7, ana uwezo wa kucheza namba 9, ana uwezo wa kucheza namba 11, lakini pia ana uwezo wa kucheza namba 10. Taifa alilozaliwa ni Cameroon, sehemu ambayo anatokea Samuel Eto'o, lakini pia baadhi ya timu ambazo amewahi kupita kabla ya kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Soka lake alianza katika klabu ya Coton Sport ya nchini Cameroon. Baada ya hapo akaenda Bamenda ya huko huko nchini Cameroon, na baada ya hapo akaenda Douala ya huko nchini Cameroon kabla ya kusajiliwa na klabu ya USM Alger ya huko nchini Algeria, na baadaye wekundu wa Msimbazi Simba wakamuona na kumchukua kwenye timu yao. Naye si mwingine ni yule yule mchezaji ambaye amebeba majina ya wachezaji wawili bora zaidi duniani kuwahi kutokea kwa miaka 12 wakitesa. Naye si mwingine ni Christian Leonel Ateba Mbida. Leo tupo naye Christian Ateba Mbida, lakini si kwamba tupo naye kuangalia makala yake, la hasha, bali tupo naye kuzungumza kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Je, umesikia watu wameanza kumtolea macho Christian Leonel Ateba, wanamuhitaji. Timu gani ambayo inamuhitaji? Je, kocha Fadlu amemjibu nini Mohamed Dewji? Lakini pia Mohamed Dewji naye ataweza kuikataa kiasi kikubwa cha pesa zaidi ya bilioni 2? Haya ni masuala ambayo watu wengi mnajiuliza. Sasa hapa ndipo sehemu ambapo tutakupa majibu ya kile ambacho tumekiuliza hapo sasa. Lakini kabla hatujakupa majibu, hakikisha umesubscribe Off Pitch TV, kwani wewe kusubscribe ndio unakuwa wa kwanza kupata yale mengi ya kimichezo. Tayari umesha subscribe eh? Sasa nisikilize nikujuza kile ambacho kinaendelea ama kimemkumba mchezaji huyu Christian Leonel Ateba. Klabu ya Al Akhdoud ya huko nchini Saudia wameulizia uwezekano wa kupatikana kwa mchezaji Christian Leonel Ateba mwenye umri wa miaka 25 kutoka katika klabu ya Simba Sports. Simba Sports inaweza kumwachia Christian Leonel Ateba ikiwa kuna timu inaweza kutoa kiasi cha dola milioni 1, ambapo ni kitaalamu tunasema buy clouds, kwa maana mchezaji akiingia mkataba na timu huwa kuna kipengele ambacho anakiweka, kama ikitokea timu imekuja na kiasi hichi basi mimi naachiwa. Labda kidogo nikupe elimu hapo. Mfano mchezaji Christian Leonel Ateba labda anasajiliwa katika klabu ya Simba, yeye akiangalia umri wake wa miaka 25 na anaamini huenda akaja timu kubwa zaidi ya Simba ama timu kutoka nje ya bara la Afrika ikamhitaji, halafu wakati huo akawa na mkataba na klabu ya Simba Sports Club. Je, itakuwaje na Simba akikataa kumuuza? Kwa hiyo kuna kipengele ambacho wanakubaliana. Mfano labda Christian Leonel Ateba amesajiliwa na Simba kutoka USM Alger kwa kiasi cha milioni 500 za Kitanzania. Yeye Christian Leonel Ateba anaweza akaja akasema, jamani, mmenisajili kwa milioni 500. Je, katika hii miaka miwili nikicheza msimu mmoja nikauasha, ikaja timu ambayo labda ya ndoto yangu ama timu ambayo kubwa zaidi ya Simba nikataka kuondoka, je, kiwekwe kiasi gani ambacho kikitolewa hicho basi mimi nitaachiwa? Wao Simba anaweza akaja akasema, kwa kuwa sisi tumekununua milioni 500, timu ikija na bilioni 2, bilioni 3, ama timu ikija na bilioni 1 sisi tutakuachia. Kwa hiyo kile kipengele kinawekwa, alafu mchezaji anasaini. Kwa hiyo mchezaji katika hiyo miaka miwili kama akiuasha tu nusu msimu timu ikamhitaji, basi timu ikileta hiyo pesa hakuna mjadala, mchezaji anaondoka. Lakini kama hakijawekwa kwa kipengele, basi mchezaji huyo hawezi kuondoka ng'oo hata ije shingapi, mpaka wao ambao wanamiliki ndio wamwachie. Kwa hiyo Christian Leonel Ateba kata anakuja Simba, yeye alisema kwa yeye alikubaliana na Simba kwamba timu ikija ikitoa dola za Kimarekani milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2, Milioni 509,500,000 za Kitanzania. Kama timu ikija ikitoa pesa hizo, basi Christian Leonel Ateba anaweza kuondoka. Lakini inaonekana ni ngumu kwa Simba kumwachia mchezaji huyo, kwani dirisha la usajili la Tanzania limefungwa. Kwa hiyo Simba hawatokuwa na uwezo wa kumsajili mchezaji kwa muda huu. Kwa hiyo inakuwa ngumu kumwachia Christian Leonel Ateba kwa muda huu, kiasi kwamba labda itokee msimu umemalizika ndo anaweza kumwachia, kwa sababu wao watakuwa na option ya kumsajili mchezaji mwingine. Sasa Al Okhdood ya nchini Saudi Arabia, ligi ambayo anacheza Sadio Mane, Cristiano Ronaldo na baadhi ya wachezaji wengine ambao walikuwepo akina Neymar Junior ambaye sasa hivi anaondoka, Ruben Neves na baadhi ya wachezaji ambao wanakipiga katika ligi hiyo ya Saudia. Sasa wanamuhitaji Christian Leonel Ateba. Kocha Fadlu baada ya kupewa taarifa hizi na uongozi wa Simba, yeye Fadlu akasema hayupo tayari kumwachia Christian Leonel Ateba kwa sababu ni mchezaji ambaye anampa vitu vingi ambavyo yeye anavihitaji, na yeye amewaambia kabisa uongozi, ikitokea wakapokea pesa hizo wakamwachia Christian Leonel Ateba, basi wasimdai chochote katika kile ambacho amekubaliana, kuvuka hatua ya robo finali ya CAF Confederation Cup, kuchukua ubingwa wa NBC Premier League na kuchukua ubingwa wa CRDB Cup Federation Cup. Kwa hiyo hayo ndo malengo ambayo amewekewa kocha Fadlu Davids. Na klabu ya Simba pamoja na uongozi pia pesa nayo imekuwa nono kweli kweli. Kwa hiyo kumekuwa na vuta ni kuvute itakuwaje, lakini yeye Mohamed Dewji yeye inasemekana amekubali bora azikose hizo pesa, lakini yeye ndoto yake itimie, kwa sababu ndoto ya Mohamed Dewji ni kuhakikisha wanaleta kombe la CAF nchini Tanzania. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo kimetokea. Kocha Fadlu ameshinda vita hiyo na Mohamed Dewji amekubali kuwa mpole kupisha na kuona nini ambacho kinaweza kikatokea mbeleni huko. Lakini mpaka hivi sasa Christian Leonel Ateba ana jumla ya magoli 9 katika michuano yote, kwa maana michuano ya ligi, lakini pia michuano ya CAF Confederation Cup. Ametimiza magoli 9 kwa nusu msimu, lakini ana tuzo mbili za mchezaji bora wa mwezi, kwa maana mchezaji bora wa mechi, kwa maana man of the match, anazo mbili ambazo alizichukua katika michezo kadhaa ya NBC Premier League ambayo yeye ameicheza. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo inamuhusu Christian Leonel Ateba wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na klabu ya Al Okhdood ambayo inamhitaji na ipo tayari kutoa kiasi cha pesa ambacho kinahitajika. Kwa hiyo Al Okhdood wao walikuja na bilioni 1 na milioni 700, lakini bado haijafikia kile kiasi ambacho Simba wanakihitaji, kwa maana bilioni 2 na milioni 509 na laki tano, milioni 509 na laki tano ndicho ambacho kinahitajika, lakini Al Okhdood amekuja na chini ya hapo. Kwa kuja chini ya hapo, Simba wao ndo wanaamua nini ambacho wanatakiwa kupanga, lakini kwa kama wataongeza pesa na watafikia kiasi hicho, basi Simba anaweza akamkosa Christian Leonel Ateba, kwa sababu kipengele ambacho kimewekwa katika mkataba ni muhimu kukifuata na ni haki kufuatwa. Nini ambacho kitatokea? Je, Al Okhdood atakuja? Na ikumbuke ya kwamba zimebaki siku mbili tu kufunga kwa dirisha la usajili leo tarehe 27, 28, 29, 30, 31 ndio dirisha la usajili la kwa linafungwa. Kwa kuna takriban kama siku 4 mpaka 5 kufungwa kwa dirisha lao la usajili. Je, wataongeza pesa ama je nini ambacho kitafanyika? Kwa hiyo ni wakati wa dua, sala na maombi kwa klabu ya Simba, kwa sababu kipengele hicho kipo wazi. Al Okhdood akileta pesa, basi Leonel Christian Ateba anaweza akaondoka, lakini kama atakwamia hapo, basi Simba hawawezi kumwachia, kwa sababu wao ndio wana haki na wajibu wa kumwachia mchezaji huyo, kwa sababu wao ndio ambao wanamiliki. Kwa mengi zaidi, ama kuna sehemu ambayo hujaelewa, dondosha comment hapo chini, sisi tutakujibu kila kile ambacho wewe unajiuliza. Lakini kama bado na wewe unahitaji kutangaza biashara zako na Off Pitch TV, basi tucheki hapo au tucheki kwenye akaunti yetu ya Instagram tunatumia Off Pitch TV, utafollow hapo au tucheki kwa nambari ya simu ya 0711659593, nawe uwe miongoni mwa wale ambao wanatangaza biashara zao na Off Pitch TV kwa gharama nafuu kabisa. Mimi ni The Voice of Miracles. Bye bye.